Yeah, welcome. This is another day. I hope uko poa kabisa. Leo tunaenda kuzungumzia feature mbalimbali ambazo zimeletwa na kampuni la WhatsApp, ambapo feature hizi zimekuwa zinaletwa na utofauti mbalimbali ambao utofauti huu unazidi kutofautisha kutokana na feature hii mpaka kwenda feature nyingine. Ambapo tulianza na feature ya kwanza, hii ya WhatsApp ya kawaida hii. Na tulikotoka pale tukaja kwenye WhatsApp Business. Na tulivyotoka hapo kwenye WhatsApp Business, tukaingia kwenye GB WhatsApp, ambapo GB WhatsApp hii ina uwezo wa kama mfano mtu ametuma nani ujumbe wake afu zeni akaja akaufuta, wewe unaweza ukauskani na ukausoma vizuri tu. Tulivyoendelea zaidi na zaidi, leo WhatsApp wametuletea features mpya kabisa ambayo hii features hii ina support vitu kadha wa kadha. Features hii inaitwa ni WhatsApp Beta Info, ambapo WhatsApp hii unaweza ukaipata katika faili yako ya device. Ukiingia katika device yako, unaingia katika browser yako ya Chrome, ambapo unaweza ukaipata hii application, ambapo ukishaingia pale utaandika wa beta info. Ukishaandika hivi zitakuja nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo cha kufanya itakuja hii hapa ya kwanza kabisa, imeandikwa kwenye application yake, kwenye icon hapa ya hii application hapa, kama unavyoiona hivi ni WBI, ambayo ni kirefu chake ni WhatsApp Beta Info ya, ambapo application hii utaipata katika mfumo wa iOS ama iPhone. Wale ambao wanatumia simu za iPhone wameweza kuletewa hii application ambayo inaweza ikasupport kutumia akaunti zaidi hata ya 4, ambapo inaweza ikafanya kazi kama Instagram au Facebook, ambapo unaweza ukalogi akaunti hii na ukaingiza akaunti nyingine unayohitaji wewe, sio kama hizi WhatsApp za kawaida ambayo unaweza ukaingia ukitaka kuingia mpaka ufute uandike nyingine. Hii hapa wamekuja na professional zaidi. Una yani WhatsApp yako ile ile, kazi yako ni kulog out na kulog in account ambayo unaitaka kutumia. Yeah. Ambapo hii application kama wale wenye simu za iOS ndo wanaweza wakafaidi kwa kupitia hapa. Kama unavyoona unaweza hii version ya Android. Kwa hiyo ndo hivi sasa watakuonyesha hapa. Mimi kwa sababu simu yangu ni ya Android haiwezi kaingiza hii application, lakini ndio hivyo nishakujuza kwamba hii application kama wewe simu yako ina support iOS ama ni simu yako ya iPhone, au unaweza ukaitumia na ukaenjoy zaidi na zaidi, kwa sababu yani inakuwa inakupa uwezo mkubwa wa kulogi akaunti hii na kuingiza akaunti nyingine. Make sure umesubscribe na kulike na kushare video hii kama umeipenda, unaweza ukashare. Kumbuka tu application hii huwezi kuipata katika ukurasa wa Play Store, lazima uje huku ndo utaikuta kwenye browser ya Chrome. Kufikia hapa sina la ziada, nikusihi tu mtazamaji, usisahau kusubscribe. Asante.